Tumefika hapa katika mkoa wa Kusini, wilaya ya Chake Chake, shehia ya Mfikiwa, kuja kuonana na wanawake wajasiriamali, lakini pamoja na wanawake wa kawaida. Kuna wanawake ambao wamo ndani ya vikundi, lakini pia kuna wanawake ambao hawamo ndani ya vikundi. Tumekuja kuzungumza nao vitu viwili, ikiwemo swala zima la njia za kupata mkopo huu, mkopo wa CRDB. Kwa hivyo ni lazima tuwahamasishe wanawake wa vikundi na waliokuwa hawamo kwenye vikundi kuingia kwenye vikundi na hatimaye waweze kupata hii mikopo na waweze kutoka kwenye hatua moja ya maisha kwenda kwenye hatua nyingine ya maendeleo ya maisha, lakini ikiwemo haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hivyo hivi vyote tumewafahamisha na wa miongoni mwa wananchi ambao wamo ndani ya Tanzania na Zanzibar. Kwa hivyo ni lazima haki yao ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa waweze kuitumia. Mimi nashukuru sana, mwitiko ulikuwa mkubwa. Tumeona wanawake wengi walivyofika hapa na wamekuja kwa kusikiliza kwa makini. Bado tumepata changamoto kwa baadhi ya vitu, kwa mfano masuala ya mikopo. Unaona baadhi ya wanawake wanataka mikopo lakini njia ya kupita hawajui. Kwa hivyo kama wizara na kama tumepewa majukumu ya kusimamia wanawake, tuna haki ya kuhakikisha kwa wanawake hawa tunawasaidia kuhakikisha kwa wanapata hii mikopo. Kuja nao waratibu ili waweze kuwasaidia, lakini hatimaye kufanya ufuatiliaji mule ambamo mna changamoto kupitia kwenye taasisi. Basi sisi tumekuja kwa lengo la kuhakikisha kuwa tunawasaidia na kukutana na haya makundi ya wanawake, wakiwemo wanawake wenye ulemavu, lakini kuwemo wanawake wajasiriamali, lakini wakiwemo wanawake wa kawaida ambao hawako eneo lolote. Watambue kuwa haki ya kumiliki, haki ya kuchagua na kuchaguliwa, lakini haki ya kuishi na haki nyingine ni haki ambazo zimo ndani ya katiba yetu ya Zanzibar.
Ya mimi jina langu ni Bi Mkubwa Rajab Tangwe, ni sheha wa Shehia Mfikiwa. Niko hapa pamoja na wananchi wangu kwa mwaliko wa mkurugenzi, na hapa aliotujia kajia na ujio wetu wa mambo mawili. Kwanza ni kuhusu masuala zima ya wanawake pamoja na mikopo, na aliwanasihi sana wanawake wajitokeze kwa wingi ili kuzipata zile fursa ambazo kuwa ni za wanawake kuchukua mikopo ili na wao wajiendeshe na familia zao na wasiwe tegemezi kama vile. Nao pia akazungumzia kama wanawake ni watu muhimu na wana uwezo wa kumiliki mali sawa na wanaume. Lakini pia alilizungumzia kuwashajiisha wanawake wa Shehia Mfikiwa na Shehia Mvumoni kuhusu swala zima la daftari la wapiga kura. Mwezi wa pili linaingia daftari, kwa hivyo wanawake wajitokeze kwa wingi katika hilo daftari la kupiga kura, lakini pia wanawake hao hawajitokeze kwa wingi kugombea nafasi za uongozi kama vile diwani, uwakilishi pamoja na ubunge. Kwa hivyo sisi, mimi kama Shehia Mfikiwa nimefarajika, na kama sheha nitachukua juhudi ya kuwahamasisha wanawake wenzangu kuwapa elimu, kwa sababu kama sheria inavyoonekana watu wengi huko akina mama ni wa vijijini, lakini tutapita nyumba kwa nyumba kutoa elimu, lakini pia tutatumia fursa tukikutana katika harusi, maziko, kwenye makundi kutoa elimu ili wanawake wagombee nafasi za uongozi na pia kujitokeza kwa wingi katika daftari la wapiga kura.
Kwa majina naitwa Salama Saburi Hamisi, ni mwananchi wa shehia ya Mfikiwa, watu ambao kwamba wamo katika vikundi vilivyopo katika shehia hii ya Mfikiwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi kwa kuja katika shehia yetu hii na akaiona, akaja akasikiliza changamoto zetu ambazo kwamba zipo katika shehia hii miongoni mwa watu ambao kwamba wamo katika kikundi hichi, na akatuelekeza jinsi gani ya kuweza kujiunga katika vikundi, na akatuelekeza jinsi gani ya kuweza mikopo, na akatuhamasisha jinsi gani ya kuweza kupata mkopo huo, na pia akatueleza jinsi gani ya kujiunga katika vikundi hivyo. Tunamshukuru sana kwa kokote ambao kwamba ametoka Unguja kuja Pemba kwa ajili ya kuja kutuletea jambo hili. Tunasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kutuwezesha katika vikundi hivi ambavyo kwamba tupo navyo. Na pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha katika vikundi hivi. Ametoa hamasa kuweza kujiandikisha katika daftari la piga kura vijana ambao kwamba hawajajiandikisha, ifikapo tarehe 1 mwezi wa pili waende wakajiandikishe katika daftari la kudumu la piga kura ili waje wapate haki ya kuweza kupiga kura.